Karibishe sana mwana Cosmedia asubuhi ya leo katika Cos Sports Update, nikikusogezea taarifa mbalimbali na tetesi kutoka nje na ndani ya Tanzania zikihusiana na masuala mazima ya usajili, lakini pia na taarifa za kandanda kwa ujumla. Tunaanza mnako katika klabu ya Barcelona ambako kwa mujibu wa gazeti la Marca, Barcelona wanataka kumsajili mshambuliaji wa Argentina Lautaro Martinez 22 kutoka katika klabu ya Inter Milan, lakini wanakabiliana na ushindani mkubwa kutoka katika klabu ya Real Madrid na Manchester City. Kumbuka pia Barcelona wameweka kitita cha pesa pamoja na kuwatoa wachezaji wake wawili ambao ni Fipo Junior lakini pia na Nelson Semedo ili kuweza kumnasa Lautaro Martinez ambaye ni Mwargentina. Taarifa nyingine inatupeleka moja kwa moja katika jiji la London tukiangalia timu ya Arsenal. Arsenal wanalenga kumsajili beki wa Atletico Madrid, I mean Atletico Bilbao Unai Nunez 23 kama kipaumbele chao kwa usajili wa majira ya kiangazi. Beki huyo wa Uhispania ana kifungu cha mkataba kinachoeleza kuuzwa kwa euro milioni 30. Ili ni kwa mujibu la gazeti la Lazaro la kule nchini Hispania. Tukiwa bado tumesalia katika viunga vya nchi ya Uingereza, tunaangalia klabu ya Wolves Wanderers ambako klabu ya Wolves haitamuuza Adama Traore 24 kwa dau lolote chini ya paundi milioni 70, huku winga huyo akihusishwa na mipango ya kuhamia Liverpool. Tukitoka katika nchi ya Uingereza tunachumpa mpaka mnako katika shirikisho la mpira duniani FIFA, tukiliangazia taarifa inayohusiana na shirikisho la mpira la dunia limepanga kuongeza muda wa moja kwa moja wa msimu wa 2019 2020 ili kuruhusu kila nchi kuamua ni lini msimu huo utaisha. Tukirudi katika viunga vya Stamford Bridge tunakutana na taarifa inayohusiana na Chelsea. Chelsea pia inajipanga kumsajili na kushindana na Arsenal katika mbio za kumsajili beki yao wa Ujerumani Jerome Boateng ambaye anakaribia kuingia katika miezi 12 ya mwisho mkataba wake na klabu ya Bayern Munich. Na kwa kumalizia asubuhi ya leo tunatazama taarifa nyingine ambayo inatoka katika nchi ya Uingereza, ligi pendwa duniani EPL, inahusisha klabu ya Liverpool. Liverpool wamekusudia kutuma ofa mbili za usajili kwa kiungo wa Uswizi Denis Zakaria na mshambuliaji wa Ufaransa Marcus Thuram, wote kutoka klabu ya Borussia Mönchengladbach ya kule nchini Ujerumani. Asante kwa kuchagua Cos Media na kushukuru kwa kutuchagua na kuendelea kutuamini. Tunakuahidi kupatia kilicho bora. Asante, usisahau kulike lakini pia kushare videos mbalimbali unazozipata kutoka hapa Cos Media. Good time.